Nafikiri pia hawa wachezaji wakubwa ambao tunasema ujue kacheza nao pia.
Yeah.
Kwa mfano mtu ambaye hajacheza naye kwenye timu za vijana ni Faisal Salum ambaye Azam sasa, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein.
Anacheza naye Azam sasa.
Lakini
Si inasemekana huyu alipitaga Simba huyu.
Yeah, of course ya kujiga sio inasemekana.
Aliwahi kupitaga Simba.
Ni kweli amepita Simba baada ya kumalizika michuano ya AFCON Under 17 Gaboni kule 2019 ile alikuja akajiunga na klabu ya Simba.
Okay.
Alishindwa kucheza pale. Yaani nazungumzia watu ambao wamecheza nao kabisa, yani kwamba kwenye mechi za mashindano wamecheza.
Ndio.
Kwa sababu wakati yuko Simba ndio yuko Ahmed Kagere, Chris Mugalu na John Bocco hakupata nafasi ya kucheza.
Waliwahi kupita.
Kwa baada ya kushindwa kupata nafasi ya kucheza ndio akaendaga Coastal Union. Ukiangalia kwenye wachezaji ambao tunasema ni wakubwa sasa kwenye timu ni kina Dickson Job ambaye kacheza nao ndio alikuwa kapteni wake kwenye under 17. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye wamekuwa pamoja kwenye mpira. Lakini pia Job unajua nani Sopu ni penalty wazuri sana kwenye timu. Ni mmoja wa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kucheza penalty. Lakini pia aina ya uchezaji wa Sopu pia inamfanya sasa hivi awe mchezaji muhimu kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, pengine kuliko vile ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiri. Unajua Sopu ni aina fulani ya wachezaji ambao hawakai sana kwenye eneo moja. Yaani anaweza kwenda kushoto, kulia, anaweza kushuka chini. Lakini Stars yetu jinsi ilivyo ni timu ambayo kipaumbele cha kwanza ni kuzuia. Kwa hiyo kwa sababu kipaumbele cha kwanza ni kuzuia, unahitaji kuwa na wachezaji kama kina Sopu kwenye timu ambao timu ikishambulia watakusaidia ile kasi alionayo, uwezo wa kutengeneza nafasi, uwezo wa kufunga, akipata nafasi nzuri ya kufunga, ana huo uwezo. Lakini timu ikipoteza mpira kwenye kukaba, ana uwezo pia kukaba vizuri.
Okay.
Kwa hiyo anaiofa timu vitu vingi kwa wakati mmoja.
Na ni mtaalam pia kwenye transition, niliona mara mbili mara tatu akiupoka mpira tu anajua wapi aupeleke mpira.
Kasi ile anayo, yes, ana kasi, ana uwezo wa kukimbia, anajua vitu vingi.
Yes.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kwenye timu ya taifa anaofa vitu viwili ndani ya wakati mmoja. Kwa hiyo kwa mchezaji wa aina hii chini ya Hemed Morocco ni lazima acheze. Kwa mfano ukiangalia kwenye msimu ambao umemalizika na Azam FC hakuwa na msimu bora. Sababu hakuwa na msimu bora. Lakini mwalimu alimuita alimjumuisha kwenye timu ya taifa kwa sababu tayari alijua kwamba of course hakuwa na msimu bora ndani ya Azam FC, lakini alikuwa yuko fiti.
Lakini unajua ndo.